Naam, mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha hoi watu wengi sana huko mtandaoni. Bwana, hii ni situation ya kijana ambaye anakwenda kwa jina la Laizer. Bwana, Laizer ni producer. Huyu ndio official producer wa WCB. Ameajiliwa pale na kampuni kama producer wa record label hiyo. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba ngoma zote ambazo zinatengenezwa pale WCB lazima zipite mikononi mwake. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba Laizer bwana yuko very talented katika suala zima la kufanya mixing. Kwa hiyo lazima utasikia ile ka mix Laizer. Hiyo ni kutokana na kwamba S2kizzy ni producer, ni beat maker, yani anatengeneza beat then akishamaliza hapo swala zima la kumix lazima amwachie Laizer. Kwa ndio maana kila ngoma ambayo inatoka kutoka pale WCB au ngoma yoyote ile ambayo anatoa Diamond Platnumz au anatoa Zuchu au memba yoyote yule wa record label hiyo, basi lazima iwe mixed by Laizer. Kwa hiyo katika midundo ya ngoma hizi za Afro Rev au amapiano, producer huwa ni S2kizzy, lakini mixing inafanyika na Laizer. Lakini katika nyimbo za Bongo Flava, pure Bongo Flava, lazima ataproduce Laizer na atamix yeye mwenyewe Laizer. Sasa hivi karibuni tunafahamu kwamba mwanadada Zuchu ametoa ngoma ambayo ni ya miondoko ya Bongo Flava halisi kabisa, na katika ngoma hiyo bwana ni kwamba Zuchu imekuwa produced na Laizer mwenyewe mwanzo mwisho. Sasa kama unafahamu vizuri historia ya mziki wa Bongo Flava, basi utakuwa unafahamu kipindi ambacho HARMONIZE akiwa yuko pale WCB alishawahi kutoaga hiti moja kabambe, hiti moja kali sana ambayo kiukweli hatujawahi kuona before. Na ukizungumzia hiti moja kali sana bwana, hapa tunazungumzia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Kwangwaru, ngoma ambayo katika page ya YouTube ya HARMONIZE imevunja rekodi kwa kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 100. Bwana, ngoma hiyo ilikuwa ni revolution kwa upande wa HARMONIZE Konde Boy. Na hii ilikuwa ni collab kati ya HARMONIZE na Diamond Platnumz miaka mingi sana iliyopita, almost miaka kama 5 au 6 hivi iliyopita, ambapo kipindi hicho HARMONIZE alikuwa yuko pale WCB na alivyotoa Kwangwaru ilikuwa ni hiti moja kwa moja instantly. Sasa ile ngoma bwana, aliyeproduce alikuwa ni Laizer, na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata za chini chini ni kwamba beat inamilikiwa na producer, yani producer ndio mmiliki wa beat. Umeona bwana, ila wimbo ukiwa complete ni mali ya msanii. Sasa basi, kutokana na sababu hiyo inasemekana kwamba ngoma hiyo ilikuwa ni moja kati ya ngoma pendwa kabisa za mwanadada Zuchu kutoka WCB. Ni kwamba Zuchu alikuwa anaikubali sana ile ngoma. Nadhani wewe mwenyewe pia unafahamu kwamba hata HARMONIZE mwenyewe alivyotoaga ile Kwangwaru afu akajaga tena kutoa ngoma nyingine kumuhusu Magufuli, tunakumbuka kwamba zote zilikuwa ni ngoma kali sana, na alivyotoaga ile ngoma ya kumsifu Magufuli kupitia beat ya Kwangwaru ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliwagusa watu wengi sana. Sasa back to the point ni kwamba Zuchu kumbe alikuwa anaitaka hiyo beat kwa muda mrefu, alikuwa anatamani sana kuimba katika hiyo beat. Umeona, yani Zuchu alikuwa anatamani sana kuimba katika beat ya Kwangwaru ya HARMONIZE. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba na kwa mujibu wa Laizer alivyofanya interview baada ya kuulizwa kwamba bwana imekuwaje, tunasikia katika wimbo mpya kabisa wa Zuchu na Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Inama. Unafahamu kuna hii ngoma inaitwa Inama ambayo ameitoa Zuchu na Diamond Platnumz, ni collab, na kwa mujibu wa Zuchu mwenyewe wakati anaipiga promotion alisema kwamba hii itakuwa ni moja kati ya ngoma yake kali sana kuliko hata Sukari. By the way, unaambiwa kwamba kwa mujibu wa Laizer aliyofanya interview anadai kwamba hii beat ile Zuchu alikuwa anaitaka tokea kipindi kile, anataka kutoa Sukari. Yani wimbo wa Sukari alitaka uimbe juu ya beat hiyo hiyo ya Kwangwaru. Yani kwa hiyo Sukari maana yake tungeisikia ikiwa ina beat ya Kwangwaru, lakini Laizer alikataa. Then this time around Zuchu akakaza akamwambia bwana, sasa hivi nataka nitoe nyimbo inaitwa Inama, lakini nataka niimbie beat ile ya Kwangwaru. Kwa hiyo Laizer ikabidi tu akubali. Kwa hiyo ndo maana ukisikiliza ile nyimbo ya Inama mwanzoni tu pale ndo pamebadilishwa kwa mujibu wa Laizer, wameongeza kidogo pitch, tempo za hapa na pale, lakini beat ile ukiisikiliza vizuri frame yake ni wimbo wa Kwangwaru by HARMONIZE na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, unaambiwa kwamba sababu ya ngoma hiyo kuwa na biti hiyo ni kwa mujibu wa Zuchu mwenyewe, aling'ang'ania kwamba anataka nyimbo yake ya Inama aimbe kwenye biti ya Kwangwaru kwa mujibu wa Laizer alivyozungumza. Hiyo ni kwa mujibu wa Lizer Classic mwenyewe ambaye ndo producer wa hiyo ngoma ya Kwangwaru.
So kutokana na hiyo issue tumeona huko mtandaoni bwana, ni moja kati ya habari ambazo peji nyingi sana kiukweli zimekuja kulizungumzia hilo swala, lakini pia vile vile kuna interview kabisa ambayo Laizer mwenyewe ameelezea kwamba Zuchu alikuwa anaitaka hiyo biti ya Kwangwaru kwa muda mrefu tokea wimbo wa Sukari unatoka, lakini at the end of the day katika nyimbo hii ya Inama ikabidi aombe aimbie ile biti, japokuwa Laizer mwenyewe alikuwa anamzungusha zungusha. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, peji ya kwanza kabisa hii hapa wamekuja wameandika kwamba kumbe dada ndiye alitaka atoke na hiyo biti. Peji nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana, kumbe Zuchu alitamani sana biti ya HARMONIZE tokea kitambo. Peji nyingine wamekuja hapo wameandika kwamba Zuchu alikuwa anaitaka biti ya Kwangwaru kwa muda mrefu tokea Sukari haijatoka.
Life.
Mambo hayo.
Got a long ride ahead, need to leave in no time.
Lakini pia ukija ukiangalia hapa baadhi ya caption, kuna page hapa ameandika kwamba bwana mtayarishaji wa mziki nchini Tanzania Laizer amefunguka kuhusiana na uwepo wa kufanana kwa biti ya wimbo mpya wa Diamond na Zuchu ambao unafahamika kwa jina la Inama baada ya kufanana na wimbo wa Kwangwaru wa HARMONIZE. Laizer amesema kwamba kwa miaka mingi sana Zuchu amekuwa akiitaka kufanya nyimbo kupitia biti ya Kwangwaru na ni kweli biti ni moja, hajabadilisha kitu chochote. Alizungumza hayo Laizer alipokuwa akifanyiwa mahojiano na moja kati ya media hapa Tanzania. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana mtayarishaji wa muziki Laizer kupitia moja kati ya media ambayo imefanya naye interview hivi karibuni amefunguka sababu ya Zuchu kuitamani beat iliyotumika kwenye wimbo wa HARMONIZE Kwangwaru kwenye wimbo wake mpya kabisa ambao sasa hivi unafanya vizuri unaokwenda kwa jina la Inama. Peji nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, nimefanya mahojiano na mtayarishaji wa muziki Laizer kuhusiana na kufanana kwa biti ya Kwangwaru ya HARMONIZE na Inama ya Zuchu akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Laizer amefunguka kuwa kwa miaka mingi sana Zuchu amekuwa akiiomba biti hiyo kufanyia wimbo wake kwenye, alikuwa anaomba kufanya wimbo wake kwenye biti ya Kwangwaru, na ni kweli biti ni moja, sijabadilisha kitu chochote.
Need a thunder warning.
Mambo hayo.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
So wadau bwana walikuwa wanafananisha hapo awali, lakini Laizer amekuja kutoa confirmation, yani amekuja kusolidify, kugonga muhuri, amekuja kustamp on it kwamba e bwana, the real thing au the real story ni kwamba ni kweli kwamba biti ni ile ile, sio kwamba zimefanana, hapana, biti ni ile ile na Zuchu mwenyewe ndio alikuwa anataka kuimba katika hiyo beat. So it is what it is. Laizer hajakwepesha, amenyosha kama ilivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza kutuwekea maoni yako bwana katika comment section kuhusiana na kitu ambacho producer wa Wasafi Lizer Classic alichokizungumza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.